Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF umefanikiwa kulipa mafao ya shilingi bilioni 126 kwa wanachama wapatao 2967 ambao walistaafu kwa mujibu wa sheria kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Meneja uhusiano na elimu kwa wanachama wa mfuko huo kutoka makao makuu Dodoma, Bwana Yesaya Mwakifulefule amesema hayo mkoani Morogoro wakati alipokuwa akizungumza na kutoa elimu kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro, ambapo amesema kuwa malipo hayo yamefanyika katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kuanzia mwezi Septemba hadi Desemba 2024.
22. Wale nao walishalipwa kwa viwango ambavyo havikuwa vikiwaridhisha. Kwa maana hiyo, mara baada ya kuboreshwa kwa sheria ya kikokotoo kile kipya, ilibidi turudi kuanzia alipostaafu na kuanza kuwalipa arrears zao na kuanza kuwalipa mapunjo yao yale ambao walikuwa wamepunjwa, sasa at least wafikie kupata nafuu ya maisha. Nao katika wale waliokuwa wamelipwa moja kwa moja na sisi kama PSSSF ni 3364 ambao ni 2%, malipo yao ni 2%. Lakini wale wa 7% waliolipwa kutoka serikalini ni 9803. Kwa hiyo katika kundi hili palikuwa na jumla ya wastaafu 13167 ambao jumla yao walipwa bilioni 103. Kwa katika eneo hili kwa ujumla wake tumeweza kulipa jumla ya bilioni 126 kwa wastaafu wa kategori hizo zote mbili. Lakini kwa ujumla mfuko wetu uko vizuri, uko imara. Nafikiri wiki tatu zilizopita mlimsikia Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete akiongelea kuhusu stability ya mfuko. Tunapoongelea jinsi ya kuwalipa wastaafu figa zote hizi na tuteteleki, basi muwe na uhakika mfuko.
Kwa upande wake, meneja wa PSSSF kanda ya Mashariki Bi Aida Mahava amesema mfuko huo kwa sasa unatoa huduma zake kwa mfumo wa kidigitali na kuachana kabisa na kutumia makaratasi, huku mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Morogoro Bwana Nixon Mkilanya na akitoa neno kuhusu mafunzo hayo walioyapata waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro.
Mfumo wa kidijitali ni mzuri sana kwa wanachama wetu, na mfumo huu msingi wake ulikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa mwanachama na kupunguza malalamiko. Ukiangalia kwamba katika ulipaji wa mafao, moja ya sababu ambazo ilikuwa inapelekea kuchelewesha kulipa kwa mafao ni nyaraka na taarifa za watumishi. Sasa kwa PSSSF kidijitali imewapa nafasi mtumishi, imempa nafasi mwanachama, imempa nafasi mwajiri. Wote wanaweza kuingia kwenye mfumo. Mtumishi mwenyewe anaingia kwenye mfumo, mwajiri anaingia kwenye mfumo. Kwa maana kwamba mwanachama amepewa nafasi ya kuangalia taarifa zake kwenye mfumo, kurekebisha taarifa zake kwenye mfumo na kuomba madai yoyote. Yaani tumemrudishia hii mwanachama mkononi mwake, na anaweza kutumia simu ya mkononi, anaweza kutumia iPad, anaweza kutumia laptop au akatumia desktop. Hizo zote ni njia rafiki kwake. Anaweza akaomba mafao wakati wowote, anaweza akarekebisha taarifa zake, anaweza akaangalia michango yake. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa hii changamoto ya ucheleweshaji wa mafao ambayo ni tatizo lilikuwa kubwa kidogo kwetu kama mfuko na kama kanda, tunaamini kabisa wanachama wetu wakijua vizuri huu mfumo na wakautumia, utatusaidia hata sisi kama mfuko kulipa mafao kwa wakati.
Kwa hiyo tunajisikia fahari sana sisi Morogoro Press Club kuwa wa kwanza katika tukio hili. Niwaahidi tu kama ambavyo mliniona hapo mwanzo, nilikuwa na wainsist wanachama wenzangu kwamba pamoja na haya ambayo tunayafanya ambayo ni ya mahusiano, lakini lengo kubwa ni kwenda kufanya coverage. Twende tukakave zile takwimu ambazo tumepewa hapa na Mwakifulefule pamoja na timu yake, atueleza kwamba mpaka sasa wametoa mafao yanayofikia karibu bilioni 126. Hizo ni pesa nyingi, lakini zinatolewa na mfuko, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe twende tukafanye